Carlo Ancelotti, kocha wa klabu ya Real Madrid, yeye ametoka hadharani tena na kumtetea Cristiano Ronaldo akimkingia kifua kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kusemwa kwamba Cristiano Ronaldo amekuwa ni mtu mwenye matatizo hivi na kwa sasa amekuwa ni lazima aingie katika mtafaruku na walimu ambao wamekuwa wakimfundisha. Itakumbukwa ni majuzi tu taarifa zilitoka kwamba alikuwa katika mtafaruku na kocha wa timu ya taifa la Ureno, lakini pia ni waziwazi kabisa na iko wazi, kabla ya michuano ya kombe la dunia alionyesha wazi kabisa hakuwa katika mahusiano mazuri na kocha Erik ten Hag wa klabu ya Manchester United ambayo yeye aliamua kuondoka zake. Sasa hapa namnukuu Carlo Ancelotti kile ambacho amekisema kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Anasema hivi: nimemfundisha Cristiano Ronaldo kwa miaka miwili na hakukuwa na matatizo yoyote. Kwa hakika alikuwa anafanya mazoezi mazuri, anazingatia kwa undani na ilikuwa ni rahisi kwangu kumsimamia. Ronaldo ni mchezaji wa kipekee, amesema Carlo Ancelotti. Ikiwa ni mara baada ya hivi karibuni tu kuonekana akiwa katika klabu ya Real Madrid akifanya mazoezi na kikosi cha kwanza, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuwa timu yake ya taifa la Portugal kuwa imeondoshwa katika michuano ya kombe la dunia, na yeye akaamua kufunga safari moja kwa moja kuelekea katika taifa la Uhispania huko ambapo muda mchache baadaye akawa ameonekana katika viunga vya klabu ya Real Madrid na kisha akaanza kufanya mazoezi hapo. Lakini pia zinakuwa ni siku chache pia kabla ya mwanae Cristiano Ronaldo Jr naye kuripotiwa kwamba amekwenda kujiunga na klabu ya Real Madrid akitokea katika klabu ya Manchester United. Una mtazamo wote kuhusiana na hiki ambacho anakisema Carlo Ancelotti? Hebu tupe mtazamo wako na sisi pia utatufikia.